Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vikutano na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zina trend hapa hapa Bio Media kwa wakati. Moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz CEO wa Wasafi kutangaza rasmi ya kwamba hivi sasa anakaribia kufunga ndoa na bibi mama wake Zuchu, na hii ni baada ya maneno kuwa mengi sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mwanadada Zuchu ni mjamzito bana. Lakini lingine ambalo huenda ikawa limemfanya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuzungumza kauli kama hiyo ni baada ya mwanadada Mange Kimambi kuzungumza kusema ya kwamba sasa ameingia vitani na ana mpango wa kuvunja penzi la Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo mambo haya mawili huenda amefanya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuzungumza kauli kama hiyo ya kusema kwamba sio muda mrefu atafunga ndoa yeye na mwanadada Zuchu. Kumbuka kwamba siku za hivi karibuni bwana mkubwa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram alishawahi kuandika na kupost kusema kwamba yuko single, lakini baadaye baada ya mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba anampongeza Diamond Platnumz baada ya kuchukua uamuzi wa kutangaza kuwa yuko single, kwa maana kwamba ameachana na mwanadada Zuchu, bwana mkubwa Diamond Platnumz alimcrush mwanadada Mange Kimambi na kuzungumza kusema kwamba hawezi kuachana na Zuchu, bado yupo kwenye kisiwa kile kile ambacho watu wanakipiga vita kwa siku zote zile. Kwa hiyo hata uamuzi ambao ameuzungumza Diamond Platnumz wa kusema kwamba anakaribia kufunga ndoa na bibi mama wake Zuchu umetokana na baada ya hii kauli ambayo inaenea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba mwanadada Mange Kimambi ana mpango wa kuvunja ndoa, amini penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz na bibi mama wake Zuchu, na ndio maana Diamond Platnumz aliona pia mcrush mwanadada Mange Kimambi kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ana kielele sana cha kufuatilia mapenzi ya Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu bila sababu yoyote ile. Kwa hiyo Diamond Platnumz baada ya kuzungumza hiyo kauli, kiukweli imekuwa imeibua hisia kubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Kila mtu amekuwa ni mtu ambaye anazungumza venye ambavyo ameelewa hii kauli ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa hivi kwa mitandao ya kijamii kumekuwa na maneno mengi sana juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz baada ya kuzungumza hiyo kauli na kuassociate mambo haya mawili ambayo yanaenea sasa kwa mitandao ya kijamii, ya kwamba la kwanza kusambaa kwa habari ya kwamba mwanadada Zuchu sasa hivi ni mjamzito, na ndio maana sasa hivi amekuwa kimya kidogo tokea mwaka 2024 uingie, hatukuona mwanadada Zuchu kufanya jambo lolote lile, na hii ni kutokana na hiyo kauli ambayo inaenea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mwanadada Zuchu ana ujauzito wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hiyo ni ya kwanza, lakini ya pili ni hii ambayo imetokana na mwanadada Mange Kimambi kuzungumza kwamba ana mpango wa kuvunja penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz na Zuchu kwa kila namna, na ndio maana Diamond Platnumz ameona kwamba azungumze kauli kama hiyo. Tuanze na ile ambalo linaenea sasa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mwanadada Zuchu ni mtu ambaye sasa hivi ana ujauzito wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na vyombo mbalimbali vya habari kuzungumza kauli kama hii kusema kwamba tokea mwaka 2000 na kwanza tokea mwaka 2023 mwishoni hatukuona mwanadada Zuchu kujishughulisha na swala zima la kuachia hit song, na vile vile hata mwaka huu 2024 uingie hatuoni mwanadada Zuchu kujihusisha na swala lolote la muziki, na hii ni kutokana na kuwa na uangalizi wa kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba hivi sasa ni mjamzito, ambapo amewekewa uangalizi mkubwa sana katika masuala ya yeye kujiangalia afya yake mpaka pale ambapo atakapojifungua. Na hiyo ni kauli au maneno ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu amekuwa akizungumza lake kusema kwamba huenda ikawa labda hizi ni rumors tu ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii, lakini kama ni kweli hatuoni maisha mazuri kwa mwanadada Zuchu, kwa sababu tumezoea bwana mkubwa Diamond Platnumz endapo kama anakuwa na mwanamke alafu akampatia ujauzito, hapo ndipo ambapo shughuli yake inakwisha. Na tuliona alishakutangaza kusema kwamba atamuoa mwanadada Zari the Boss Lady, lakini baada yake hatukuona hivyo, tangia amezaa naye ameachana naye. Lakini vile vile tuliona alitangaza kuwa atafunga ndoa na mwanadada Tanasha Donna, lakini vile vile tukaona alipomzalisha akaachana naye, na hivi sasa bwana mkubwa Diamond Platnumz ametangaza kuwa atafunga ndoa na mwanadada Zuchu siku za hivi karibuni, na wengi wanasema kwamba mwanadada Zuchu ni mjamzito. Kwa hiyo naye pia huenda bwana mkubwa Diamond Platnumz akaachana na mwanadada Zuchu, japokuwa kuna maneno ambayo yanazungumzwa kusema kwamba mwanadada Zuchu yuko na Diamond Platnumz kwa sababu amemloga bwana, kutokana na maneno ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo huenda ikawa labda Diamond Platnumz akazaa na mwanadada Zuchu bila kuachana naye, labda huenda tusubiri sisi kama watu wa karibu ambao tunafuatilia maisha ya wasanii, basi tutakuletea update ambayo itahusu hili swala la Diamond Platnumz kama ataachana na mwanadada Zuchu. Lakini mpaka sasa hivi kiukweli hakuna dalili yoyote ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuachana na mwanadada Zuchu, mbadala wake mapenzi ndio yananoga tu. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa siku zote na mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa kinaenda kutimia siku za hivi karibuni baada ya Diamondplatnumz kutangaza kwamba anafunga ndoa na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo lazima atafuata taratibu zote kwa mama mzazi wa Zuchu ambaye alikuwa akizungumza sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba afahamu mapenzi ya Diamondplatnumz na Zuchu kwa sababu Zuchu hajawahi kumtambulisha Diamondplatnumz pale kwake, lakini vile vile Diamondplatnumz hakuwahi kupeleka barua wala mahali. Kwa hiyo hawezi kusema kwamba ni mkwe yake wakati hajafuata hizo taratibu. Kwa hiyo yeye anachofahamu ni kwamba Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake. Na hata vile vile mama mzazi wa Diamond naye pia alisha kuzungumza hicho hicho kusema kwamba anachofahamu ni kwamba Zuchu ni mfanyakazi wa Diamond na wala si mpenzi wake. Kwa hiyo hiki ambacho amekizungumza Diamondplatnumz huenda kikawaziba midomo wazazi hao wawili. Kwa maana mama mzazi wa Zuchu atalipokea vizuri kwa sababu anatamani mwanae awe na ndoa, kwa sababu alishasema ya kwamba mwanae sasa amekuwa mtu mzima, lakini yeyote yule ambaye atakayefuata taratibu ambazo yanazihitaji za kupeleka mahali pamoja na barua basi hata muozesha mwanae. Kwa hiyo Diamondplatnumz kama ipo tayari kwa hili, basi tutegemee ndoa ya Diamondplatnumz na Zuchu kwa sababu mama yake mzazi na Zuchu hana shida yoyote. Kwa hiyo baada ya Diamondplatnumz kutangaza kitu cha namna hiyo, kumeibuka sintofahamu na maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamondplatnumz ametangaza hivi kwa sababu mwanadada Zuchu ni mjamzito hivi sasa. Kwa hiyo kama ni kweli mwanadada Zuchu ni mjamzito, basi tutaona, kwa sababu mimba bwana haifichiki. Mimba ni kama kichwa bwana, huwezi kuficha kichwa. Kitaonekana tu. Kwa hiyo kama ni kweli mwanadada Zuchu ni mjamzito, basi tukae na kusubiri muda sahihi ambao utafika kwamba chochote kile ambacho kipo tumboni lazima kitatoka. Kwa hiyo tukisubirie tuone mwanadada Zuchu kama atatuletea mtoto mwingine kwa Diamondplatnumz, kwa sababu hata mama yake mzazi na Diamondplatnumz alishawahi kuzungumza tokea kufunguka kwa huu mwaka 2024 ya kwamba anatarajia kupata mtoto mwaka huu, amini mjukuu mwaka huu kutoka kwa Diamondplatnumz. Kwa hiyo huenda ikawa labda ni mwanadada Zuchu ndio anakaribia kujifungua bwana, kutokana na ujauzito huu kuzungumzwa sana kipindi cha mwaka 2023, lakini mwaka 2024 tumekuwa inazungumzwa zaidi, japokuwa Zuchu amekuwa kama akijificha ficha hivi, watu ameni kulificha tumbo lake watu wasijue kama kweli ni mjamzito, na vile vile ule wembamba alionao basi ndio unaficha kabisa kile ambacho anacho. Kwa hiyo tukae tukisubiri muda ukifika, kama kutakuwa na ujauzito kwa mwanadada Zuchu basi itadhihirika. Lakini kubwa zaidi ambalo linaenea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ni kwamba Diamondplatnumz ametangaza rasmi ya kwamba siku yoyote kwamba atatangaza tarehe rasmi ya kufunga ndoa na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaenea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa Media, unadhani ya kwamba kauli ambayo amezungumza Diamondplatnumz kusema kwamba anakaribia kufunga ndoa na mwanadada Zuchu, unaamini ya kwamba Zuchu ni mjamzito au kulingana na hizi rumors ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mwanadada Mange Kimambi anafuatilia zaidi penzi la bwana mkubwa Diamondplatnumz na Zuchu, kwa hiyo Diamondplatnumz ana mpango wa kumpoteza mwanadada Mange Kimambi? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitatrend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kwa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.